Kuna kiu kubwa sana ya habari, na vyombo vya habari mnisamehe kwa sababu wengi mmenitafuta kwa nyakati tofauti mkitaka taarifa za mgonjwa, na nimekuwa na sita kuzitoa kwa sababu wote tunatambua kwamba taarifa zozote za mgonjwa ni haki ya mgonjwa na sio haki ya chama. Kwa sisi kama chama tulitekeleza wajibu wetu wa kusimamia jambo lolote linalomhusu mgonjwa huyu, kwa sababu tukiamini kwamba haki zake za msingi zinastahili kulindwa. Focus yetu kama chama ilikuwa kuhakikisha mambo mawili. Jambo la kwanza, kuimarika kwa mgonjwa wetu, kumtoa katika hatari, kumrejesha katika uzima. Lakini vile vile jambo la pili lilikuwa ni security yake, usalama wake. Hili kwetu limekuwa ni priority kubwa na itaendelea kuwa priority kubwa, kwa sababu tunaamini kwamba waliomdhuru Lissu wapo, tunaamini kabisa kwamba waliomdhuru Lissu wanajulikana, na tunaamini kabisa wanajulikana na serikali. Vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi hii wanajua nani alimshambulia Lissu. Na kabla sijaeleza lingine lolote, ningeomba nifafanue jambo hili kidogo ili kulipa uzito unaostahili. Ni haki ya kikatiba, kila mmoja ana haki ya kuishi. Shambulio dhidi ya Mheshimiwa Lissu limetendwa mchana kweupe katika makazi ambayo viongozi wa serikali wanakaa, katika makazi ambayo kuna kamera za kuchukua matukio yote yanayotokea, katika makazi ambayo kuna askari wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama masaa 24 wenye silaha. Haiwezekani mtu akashambuliwa kwa kiwango kile mchana saa